Baadhi ya viongozi katika kaunti ya Kirinyaga sasa wanasema kwamba watapinga mipango yoyote ya kufanya kura ya maamuzi kwa lengo la kuongeza mihula ya viongozi na kubuni nafasi za viongozi wachache. Wakiongozwa na naibu gavana wa zamani wa Kirinyaga Peter Ndambiri, viongozi hao wamesema kwamba Wakenya wanakabiliwa na changamoto nyingi za kiuchumi na kuwa huu si wakati wa kuwahusisha na masuala ya kurekebisha katiba. Ndambiri ametaja kuwa kauli za waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi kuhusu kura za maoni, akitaja kwamba swala hilo ni swala potofu. Alfred Nderitu ambaye ni mbunge wa zamani wa Mwea naye anaitaka serikali kujiepusha na kura hii na kuwapunguzia Wakenya gharama kubwa ya maisha.
Let people serve their 5-year term or 10-year term according to the Constitution. If we shall ever amend the Constitution through the referendum, let it be over something that is reasonable. But the clique that is there wanted to expand their tenure in office, and this Kenyans will not allow. So we ask Kenyans to be aware that there are people who want to remain in power through the back door of trying to amend the Constitution.
Approach they are using, it's more or less like there is a hidden thing, because they should have sold this one to the leaders, members of parliament, get a consensus, and they agree which is the direction to move. And Mudavadi is not the right person to read the constitution for us, and Mudavadi is not the right person to tell us that the constitution needs to be amended.